Bado tunaiangazia nchi yetu kupitia maandiko ya Mwenyezi Mungu na kusudi la Mungu juu ya mwanadamu kuwepo katika nchi na hii dunia ambayo tumejikutamo tumo kwa uwezo wa Mungu. Amina. Kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza sura 26. Mungu akasema, na tumfanyie mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Mungu alivyomuumba kiumbe mwanadamu, alimmilikisha hivyo vitu na kusema wakatawale. Kwa lugha nyingine, wakavimiliki na kuviendesha hivyo vitu katika hiyo nchi ambayo mwanadamu amejikutamo na kuzaliwamo. Mungu aliyeiumba Tanzania na watu wake aliwekamo hivyo vitu tukavitawale na kuvimiliki na kuviendesha kwa manufaa yetu, kwa manufaa yetu katika viumbe waheshimu katika hiyo nchi. Na ndio maana nakwambia hivyo, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wote wa nchi pia. Kwa hiyo wakatawale, wakamiliki, wakaendeshe, wakanufaike na matunda ya hiyo nchi. Ila Tanzania tunaona bado hatujanufaika na matunda ya nchi yetu, hatujamiliki mali zetu na kuzitawala na kuziendesha. Tunaona mali zetu zinatawaliwa na watu kutoka nje, zinamilikiwa na watu kutoka nje, ambalo ni kinyume na maagizo ya Mungu, ambalo ni kinyume na maagizo ya Mungu. Mali zilizopo haziwanufaishi wa Tanzania, haziwanufaishi wa Tanganyika. Tunaona kama leo hii viongozi wanaibuka na kusema kununua umeme nje ya nchi, kununua umeme Ethiopia. Kwa nyakati hizi na kipindi hiki, tangu miaka ya 60 mpaka sasa hivi bado mnayo mawazo ya kununua umeme nje ya nchi. Huo ni udhalimu. Udhalimu mnauweka mchana kweupe, bado tunamli.